William Ruto walipigana na msichana mwingine mpaka hii meno hii. Hiyo meno yake ingine alienda akaweka hii meno ya juu hii ya left. Tulikuwa standard 5. Wakapigana mpaka hiyo meno ikaanguka chini, ndio alipigwa standard 5 saa 4 na 45. Vile mwalimu alikuwa anataka kuingia kwa darasa, tumesongesha madeski siende kando kando, ndio mandume sasa washikane. Lakini sasa tukaambia utashikana na msichana mwingine mwenye alikuwa anaitwa Cheptum.
Ehe. So akachapa.
Wakapigana, hatukukuwa tunashangilia, tunataka tujue nani yako na nguvu. Si akachapwa akachapwa, alafu mwanaume mwingine akatokea ati wakapiga ngumi na akapiga huyo mwingine tena, nini meno yake bado ingali nyeusi mpaka wa sasa. Sio ya ukweli.
Ehe. Na yeye naye alikuwa tough kabisa ama alikuwa mpole tu?
Alikuwa tough. Hapana, alikuwa mbola akiwa standard 1 2 3, lakini alipofika standard 5 sasa tulikuwa tuna exchange hizi pieces ya makaratasi I love you Wilberforce. Tulikuwa tunaita Wilberforce. Sasa unaandika I love you Wilberforce, anaandika I love you Turu. Alafu sasa tuna exchange naenda, alafu kama amejua unapenda Yesu tunasema tunaambiana tu jioni nani tukutane kwa dance mahali fulani.
Mhm.
Ndio tulikuwa tunaenda naye.
Kwa mambo ya performance kwa darasa, wewe ulikuwa unashinda Ruto ama Ruto alikuwa anakushinda?
Nilikuwa nashinda Ruto.
Performance ilikuwa namna gani?
Nilikuwa nashinda Ruto vizuri sana, hata sisemi uongo. Hata yeye naye akienda kuniangalia nilikuwa nikishinda Ruto. Composition nilikuwa nikishinda Ruto. Lakini Ruto mwenyewe hakukuwa kabisa anasikianga hizo vitu zote, lakini alikuwanga tu mkia mkia pale pale pale. Sasa walimu wenyewe walikuwa strict, hawakutaka hii maneno yenye unaongea na, yani wanajua tu mimi na wewe sasa kama tumeongea tunaongea maneno mengine, lakini waone mkubwa kuliko wewe kidogo, kesho utaenda kuandikwa kwa ubao, Turufosa aliongea na kijana fulani, na siku hiyo utatandikwa mbaya mbovu. Hawataki kuongea maneno ya alafu.